Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time kwenye Sport Info, naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wameniagiza nikufikishie. Kesho siku ya Jumatano, sio? Itakuwa ni siku nzuri sana ya soka kwenye soka la Tanzania kiujumla, lakini pia soka la visiwani Zanzibar, kwa sababu uwanja mkongwe ambao ulikuwa ukifanyiwa marekebisho au karabati kesho utazinduliwa na burudani mbalimbali zitatawala pale visiwani Zanzibar. Tukiona sasa hivi watu wa soka, watu wa burudani wote hivi sasa wako pale visiwani Zanzibar kushuhudia tukio la kihistoria, tukio maalum kabisa. Lakini pia timu za taifa Tanzania bara na timu ya taifa visiwani Zanzibar kesho zitatoa burudani, mchezo maalum kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja wa Amaan, ikiwa vikosi kwa timu zote mbili tayari vimetangazwa na vimeshaitwa. Kwa upande wa Zanzibar, jumla ya wachezaji 29 wa kikosi cha timu ya taifa ya Zanzibar, yani Zanzibar Heroes, siku ya juzi waliingia kambini kwa ajili ya kuanza kujiwinda kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Taifa Stars, timu kutoka Tanzania bara. Kikosi hicho kimeingia kambini kwa ajili ya mchezo huo ambao ni maalum kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja wa Amani visiwani hapo, ambapo utapigwa siku ya Jumatano, siku ya kesho. Na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya shirikisho la soka Zanzibar ZFF Kibabu Haji amesema kuwa kikosi hicho kitanolewa na kocha Hemed Suleiman Morocco, akisaidiwa na Ali Suleiman Mtuli na Saleh Ahmed Machupa akiwa kocha wa makipa. Sasa hao ni baadhi ya nyota ambao walitarajiwa kuingia kambini, ni pamoja na makipa Ahmed Ali Suleiman anatokea Uhamiaji, Ibrahim Abdallah Rashid anatokea Singida Fountain Gate, Yakubu Suleiman Ali anatokea JKU. Kwa upande wa mabeki wapo Abdulyum Saleh Ahmed kutokea Dodoma Jiji, Abdallah Saidi Mlandege, Abdul Malik Adam Zakaria kutokea Namungo, Mukrim Isa Abdallah kutokea Singida Fountain Gate, Ibrahim Ahmadi Baka kutokea Yanga, Baraka Mtuli kutokea Mashujaa na Suedi Juma kutokea JKU. Katika timu hiyo viungo ambao wameitwa ni Suleimani Ame Awesu kutokea Zimamoto, Isihaka Saidi Mwinyi kutokea KMKM, Hassan Nasor kutokea JKT Tanzania, Chekani Ibrahim kutokea Yanga, Faisal Salum kutokea Azam, Nasir Sheha Abdallah kutokea KMKM, huku mshambuliaji akiwa Mateo Anthony kutokea Mtibwa, Maabadi Maulidi Maabadi kutokea Coastal Union na Abdul Nasir Isa kutokea Mashujaa. Hiko ndio kikosi cha timu ya taifa ya Zanzibar. Lakini mbali na hapo, burudani mbalimbali zitaendelea siku ya kesho. Msanii ambaye atatumbuiza kesho ni Simba Diamond Platnumz. Tazama maandalizi vile ambavyo yanafanyika, Diamond timu yake nzima, lakini pia mengineyo zaidi kuhusu uzinduzi wa uwanja wa Amani siku ya kesho. Tazama maandalizi vile ambavyo yalivyo.
Hebu kwa upande wa soka nipe ubashiri wako. Kesho unadhani nani atakuwa mbabe kati ya Tanzania bara na Tanzania visiwani? Nani unamwona anakuwa mbabe kwenye mchezo huo? Lakini unategemea performance ipi kwa Diamond Platnumz Simba kutengeneza historia zaidi kwa Wazanzibari na Watanzania kiujumla? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara ambao wana miradi mbalimbali Kigamboni pamoja na Mkuranga. Leo hii watakuuzia viwanja kwa bei nafuu sana Kigamboni. Wana mradi pale Kigamboni Geza Ulole, karibu kabisa na halmashauri ya wilaya ya Kigamboni. Wanauza square mita moja kwa shilingi 35,000 za Kitanzania, kiwanja ambacho kimepimwa, barabara za kwenye viwanja tayari zimechongwa, ni karibu kabisa na barabara kubwa ya lami, shilingi 35,000 tu za Kitanzania. Mbali na hapo, wana mradi Kigamboni Mwasonga, square mita moja kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kigamboni Cheka pia karibu sana, ujipate kiwanja leo kupitia JSM Real Estate, square mita moja kwa shilingi 20,000. Kwa wale ambao wanahitaji viwanja Vikindu Mkuranga, JSM Real Estate wanauza leo kiwanja pale square mita moja kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania, bei sawa na bure kabisa. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @jsm_real_estate, itakuwa ni vizuri sana. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?